Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu wa mataifa yote, wa lugha zote, wa jamaa zote, wa makabila yote, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa nipende kuja na ujumbe ambao ni ujumbe wa hekima na ni ujumbe wa kimaarifa zaidi ambao unatoka kwa kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari 13. Ujumbe huo unasema kwamba mshike sana elimu wala usimuache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Elimu ni nani? Hiyo ndio swali ambalo nauliza hapa kwamba elimu ni nani? Jibu la kijeshi, jibu la kiroho, jibu la kijenerali ni hili hapa. Elimu sio mwingine, elimu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiyo elimu inayozungumzwa hapa kwamba mshike sana elimu wala usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Elimu sio ya vitabu, elimu sio ya shuleni, elimu ni mtu halisi. Haleluya! Elimu ni mtu halisi. Elimu sio ya kusoma vitabu, elimu sio ya shuleni, bali elimu ni mtu halisi. Watu wengi wameshika elimu ya shuleni, watu wengi wameshika elimu ya kusoma vitabu wakidhani kwamba ndiyo elimu inayozungumzwa, kwamba tuishike sana watu tusiiache iende zake. Elimu sio ya vitabuni, elimu sio ya shuleni, elimu ni mtu halisi, na mtu huyo sio mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wengi wamesoma elimu za darasani, lakini maisha wanayoyaishi ni tofauti na elimu za darasani walizosoma. Watu wengi wana elimu ya kutosha, wana PhD, wana degree, wana masters, watu wengi ni wasomi, ni madaktari, ni mainjinia, watu wengi ni maprofesa, lakini ukiangalia maisha wanayoyaishi ni tofauti na elimu walionayo. Una elimu ya kutosha, lakini bado wewe ni mlevi, elimu yako ni bure. Una elimu ya kutosha, lakini wewe ni mzinzi, elimu yako ni bure. Una elimu ya kutosha, lakini wewe mwili wako wote umechanjwa chale kila kona ya mwili, umefunga ilizi kila kona ya mwili, elimu yako ni bure. Una elimu ya kutosha, lakini wewe ni muuaji, lakini wewe una wivu ndani ya moyo wako, elimu yako ni bure. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari 24, neno la Mungu linasema kwamba Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Maana Kristo Yesu akiwepo ndani yako, anakuwa ni nguvu ya Mungu ndani yako na anakuwa ni hekima ya Mungu ndani yako. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba katika yeye hufichwa hazina zote na hekima na maarifa. Katika yeye nani? Katika yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai hufichwa hazina zote na hekima na maarifa. Kwa kama una Yesu Kristo aliye hai, wewe una vyote. Kama una Yesu Kristo aliye hai, wewe una maisha mazuri hapa duniani. Utaishi maisha mazuri hapa duniani. Zaidi ya yote utapata uzima wa milele. Hautaogopa wachawi, hautakunywa pombe ujikojolee, hautachanjwa chale mwili wako wote, hautafunga ilizi kwenye mwili wako, hautakuwa na wivu, hautajenga nyumba ukaweka mazindiko kwenye nyumba yako, hautafunga ilizi kwenye kiuno chako, hautawafunga watoto wako ilizi, hautatoa kafara, kwa sababu tayari unayo elimu ndani ya moyo wako, na elimu hiyo ni Yesu Kristo aliye hai, ndiyo elimu uliyoshikilia, na hiyo ndiyo elimu inayozungumzwa. Sio elimu ya vitabuni, sio elimu ya kusoma vitabu, sio elimu ya shuleni, sio elimu ya kwenda kutafuta kwenye vyuo. Ni elimu inayozungumzwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaweza kuwa sijasoma, lakini ikawa na Yesu Kristo aliye hai akanipa ujuzi wa kuelewa mambo kuliko profesa, akanipa ujuzi wa kuelewa mambo kuliko hata wasomi wa dunia. Maana tunajua kwamba wasomi wote wa duniani wamesoma kweli na elimu ya kutosha, lakini maisha yanayoyaishi ni tofauti na elimu walionayo. Kwa elimu inayozungumzwa sio elimu ya duniani, elimu inayozungumzwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ndiyo tunaambiwa kwamba tumshike sana, tusimwache aende zake, maana yeye ni uzima wetu. Katika yeye ufichwa hazina zote na hekima na maarifa. Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa ukiwa na Kristo ndani ya moyo wako, wewe una yote, wewe una vyote, wewe unaisha maisha mazuri, hautaogopa chochote, hautaogopa lolote, kwa sababu Kristo Yesu aliye hai yuko ndani yako na atakupa ujuzi ya kuelewa mambo yote kuliko profesa. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Bwana. Niite mtumishi wa Mungu George Ignation kutoka hapa Igunga, Tabora, Tanzania, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Asante.